Fatahayya litaghyiri qabla an yughayyiraka at-taghyiru. Jitayarishe mwanangu na mabadiliko kabla mabadiliko hayajakubadilisha wewe, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia kwenye Qur'ani, watilkal ayyamu nudawiluha baina nnas. Mantiki ya aya hii ni kuwa Mwenyezi Mungu anabadilisha masiku. Wanaoishi darasani ukiwemo wewe na sayansi ya lugha wanaijua, wanajua kuwa masiku hayabadilishwi. Hii ni majazi mimbabi dhikri dharfi wa iradati almadhrufi, yanayobadilishwa na yanayokuja kwenye hayo masiku, lakini siku zinakuja zile zile. Hii leo ni Ijumaa na wiki iliyopita ilikuweko pia Ijumaa, lakini mambo ndiyo yanayobadilika. Idhan, jitayarishe kwa mabadiliko, maana yatakuja. Ujiandae kabla hayajakuvamia mabadiliko. Leo walillahi alhamdu, umependeza sana, na pengine umependeza kuliko watu wote humu msikitini. Umevaa vizuri, na ajabu iliyopatikana pia umebeba jambia, ingawa hapa si vitani. Lakini zaidi ya hayo nakupata pia na wanja, kama nauona na wanja umetia. Leo utakuwa na maneno mazuri mno, na hasa ukienda kukutana na Bi Kauthar. Na Kauthar ni naharu min anhari aljanna. Kwa hiyo leo na maneno mazuri kwa hakika, leo utakuwa ni mwanachuoni mkubwa wa mantiki ukienda zungumza na Bi Kauthar. Hivi ambavyo leo unaonekana, jamali ambayo leo unayo na zina, haya mambo hayatodumu, haya yatakwisha. Kwa sababu na hawa wote unawaona wazee wako hapa, siku moja walivaa kama wewe, nikiwemo mimi, walivaa kama wewe na wakapendeza hivi, isipokuwa jambia tu, wengine ndo hawakubeba, lakini walipendeza kama wewe na wakapewa nasiha kama hii inayokupa wewe. Lakini nakuthibitishia wako baadhi ya wazee wako hapa, kutokana na lile vuke linalochemka kule nyumbani, wanatamani nisimalize mawaidha haya hapa, kwa sababu hapa ndio mahali wanapumzika. Yani kwa lile shindo lililoko nyumbani, yani anatamani mtu mawaidha haya siishe leo, na kama yataisha basi ziingie naghma nyingine zosikiwa huko nyuma, ili ndipo anapata kupumzikia. Kwa hiyo inshallah jiandae kwa mabadiliko baba, kwa sababu yatakuja. Sura, hali na mambo yote ya leo, baada ya leo yatakuja mambo mengine. Na kuthibitishia ya kwamba leo na kesho na huu mwezi unaitwa Shahrul Asal, wale wazungu waita honeymoon. Sasa leo na kesho utafika mahala utamuona mkeo, mwanangu, hawezi kula mpaka we urudi. Yani kana kwamba hatoshiba mpaka aione sura yako imefika. Hili halitodumu. Kuna saa utamkuta kashakula, ameshashiba, anaangalia kulfi, wala hana habari na wewe tena. Yani ukimuuliza asalamu alaikum, habari za hapa, atakwambia sijaziandika mimi, sijaandika bado taarifa za hapa. Jitayarishe kwa mabadiliko kabla mabadiliko hayajakubadilisha.